Napenda pia nitumie nafasi hii kuwahakikishia kuwa serikali ya awamu ya sita, serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kushirikiana na wadau wa sekta ya kilimo, tutaendelea kutatua changamoto zilizopo ili kuwafanya wakulima na wajasiriamali waweze kunufaika na mazao haya. Lakini pia nitoe wito kwa makampuni na wenye viwanda kuwekeza zaidi kwenye utengenezaji wa vifungashio hapa nchini ili tuweze kuongeza upatikanaji wake na kukwepa gharama zinazotokana na uagizaji wa vifungashio hivyo kutoka nje ya nchi. Na katika hili napenda kwa mahususi kabisa ni walenge watafiti wetu, vyuo vyetu vya utafiti ikiwemo chuo chetu, Chuo Kikuu cha Mbeya, Dar es Salaam Institute of Technology, SIDO na taasisi kama hizo, kuwekeza kufanya utafiti ili kujua mazao mbalimbali ambayo sasa yanaweza yakatokana na bidhaa hizi za mboga mboga ambazo zinazalishwa katika nyanda za juu kusini. Yako mazao mengi ambayo nina hakika tukifanya utafiti pengine tutagundua kwamba sio tunda peke yake, lakini pia humo ndani kuna dawa, kuna mafuta ya aina mbalimbali na kadhalika. Kwa hiyo muhimu sana kuweza kufanya tafiti na kubaini by-products ambazo nazo zinaweza kuwa hata na thamani kuliko mazao yenyewe ya mboga mboga ambazo tunazichakata hapa. Lakini watafiti hao hao niwaombe sana kuwekeza katika kubuni mashine za kuchakata haya mazao. Wakati natembelea kiwanda nimeziangalia zile mashine, baadhi yake sio za ajabu, na bahati nzuri zipo chache zinatengenezwa hapa nchini. Kwa hiyo ningewaomba tena watu binafsi, wabunifu, taasisi zetu za teknolojia, hebu waweke vichwa vyao kubuni mashine ambazo sisi wenyewe tunaweza kuendelea kuzitengeneza hapa nchini, lakini pia mashine mbalimbali za kutengeneza vifungashio bora.